Habari mabibi na mabwana, ni ule wakati wa kufuatilia masomo kwa yule ambaye anataka kutazama masomo kwa umakini mkubwa. Basi kwenye simu yake anapaswa tu kuandika Jadi Yetu endapo unataka kutazama masomo mbalimbali ikiwemo maandishi na masomo mengi mbadala. Utayapata masomo yote yanayofundishwa humo katika Asili na Jadi. Na pia usisahau neno kusubscribe, kwa maana kusubscribe ni kujiunga tu, kwa maana kujiunga na masomo ili yatakapokuja ima yatakapowekwa yakufikie kwa wakati. Utatazama chini ya simu yako pale, utaona kuna kineno hicho kimeandikwa kwa alama nyekundu na kitu kama kengele hivi na nini, basi vile vinakusaidia wewe kuweza kujiunga ili kuyapata masomo mazima na kuweza kushare kwa mtu mwingine na kucomment pia, kwa maana kucomment ni wewe pia kuweka fikra zako. Somo hili ni rasmi na limejikamilisha kwa ya kwake, ila unaweza ukazungumza umelionaje, likoje, kwa namna ambayo masomo yanaendelea kwa watu. Karibuni sana. Habari zingine, uwake kwa waume, ambao tunaendelea na masomo na kudadavua mambo yetu ambayo yanatustahili katika kujua kila jambo. Kwa sasa tunakuja kujua viidadia na migawanyiko yake ambayo inafanya vitu hivyo viweze kugawanywa na kufanywa kwenye hatua 1, 2, 3 kwa njia ya hesabu. Hii hatua hapa, hii ndio jumlisha kwetu sisi. Doa moja inakuwa ni jumlisha. Ukija hapa, hii inakuwa ni tuseme mara. Kama unaweka 10 mara 10, maana yake ni madoa mawili. Ukiweka haya madoa matatu, hii inakuwa ni kugawanya hesabu zako. Kama unafanya hesabu kwa kugawanya, inakuwa ni haya madoa matatu. Ukija hapa kwenye hii alama ya chini, hii hapa inakuwa ni kutoa, kwa maana vitendo ambavyo vinakusaidia wewe kwenye kutoa. 7 toa 2 na baki ngapi? Ina maana hii utaweka tu hii, kwa maana kama unaandika 7 alafu unaweka hivi, hii inakuwa ni toa, alafu hapa unaweka 2, alafu huku ukiweka hivi, hichi ni kitendo kinakwambia sawa sawa, kwa maana ni alama hii. Hii ni bufe, inakutoa kwenye hesabu na hesabu kupeleka kwenye jibu. Kwa maana ukisema 7 toa 2, utasema ni sawa sawa na ngapi? Labda sasa ndio unasema ni sawa sawa na 5. Wewe ambaye uko unaendelea kuhesabu hesabu zako, unatoa unajumlisha. Kwa maana labda 10 ye jumlisha 5 unapata ngapi? Labda unaweka hapa ni 10. Jumlisha ni doa hili, alafu unasema 10 jumlisha 5. Huku unaweka sawa sawa. Sawa sawa na ngapi? Maana yake unapata ni 15. Kwa maana huku kwenye majibu utakuja kuweka hivi. Kwa maana hii ni tendo linalokutoa kwenye hesabu kukuleta kwenye jibu ulilolipata. Kwa hiyo mara, zidisha, fanya nini, maana yake zile hizi zote hizi zinakuja sasa kutumika kwenye hesabu na hesabu ili kujua nini ambacho kinaendelea kwenye msingi mzima wa kufanya mambo haya. Kwa hiyo ni jambo pia la muhimu kuendelea kulijua kwa namna zake. Niendelee tu kuwashukuru pia wote ambao tunaendelea kujifundisha ya kwetu. Hesabu zetu zinakwenda kwa msingi huo na namna zake. Kama mtu unaendelea labda kuandika ya 100, labda 184, Hii ni 184, labda sasa unataka kujumlisha na 9, si ndio? Alafu hapa tu utaweka ile sawasawa yako. Hii ni hesabu yako, unakuja unajumlisha na hii huku unakuja kupata jibu ambalo wewe unalitaka. Kwa hiyo ukienda kwenye wingi wa hesabu unakwenda kwenye somo la wingi wa hesabu. Kila hesabu ikikua kwetu sisi hauongezi masifuri yanakuwa mengi. Haiko hivyo. Ukipita kwenye somo lililopita la kuonyesha kwamba ukifika 10,000 ikoje, inakuwa ni doti iko pale inakuonyesha na vidoti vyake vinavyopasa. Hivyo tu niendelee kuwashukuru ndugu wote ambao tunaendelea na hatua ya kulifuatilia somo. Hivyo ndo kujua mambo yetu yanatumikaje. Asanteni sana.
Neno la jadi ni ukombozi kwa watu we duniani kote, wamesema mengi kwenu we museme na watoto zenu. Ya mbinguni yamesemwa, ya dunia yamesemwa, ya wazee yamesemwa kwenu we ya mbinguni yamesemwa, ya dunia yamesemwa, ya wazee yamesemwa kwenu we. Neno la jadi ni ukombozi kwa watu we duniani kote, wamesema mengi kwenu we museme na watoto zenu. Neno la jadi ni ukombozi kwa watu we duniani kote, wamesema mengi.